Yesu, watu wa Mungu, karibuni sana katika ibada za meza ya Bwana. Jamani, huku mvua ipo, kuna manyunyu tele. Bwana Yesu asifiwe sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa yote tu. Wanasema ya kwamba jamani, bali Yesu yupo, yupo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu ni kuwakumbusha kwa ajili ya ibada za meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha muhimu sana hata kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ibada hizi, kwa kuwa ni zake, akaniambia kwamba mwanangu, watangazie ibada hizi ni zangu. Bwana Yesu asifiwe. Atakayesikia, aliye na matatizo atafika na atasaidika yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana katika ibada hizi kuanzia tarehe 11 siku ya Monday mpaka siku ya Sunday tarehe 17 wiki ijayo. Niko hapa, Yesu yuko hapa, anawangoja wenye matatizo ambao wako na ulemavu, wako na magonjwa, ambao wanapitia mapito makali. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema madhabahu haya Yesu alionipa aliniambia hivi ya kwamba jamani, sio ya watu ambao wana matatizo. Asifiwe Yesu. Sio any other church. Here is where God meets his people and shows his power and his mighty to his people. Amen. Yote yule aliye na matatizo ndiye mwenye kutafika madhabahuni pa Yesu Kristo, naye Yesu Kristo amuondolee ya matatizo, ampatie na mjaze na wema wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliye na magonjwa yako, uliye na utasa, uliye na magonjwa, uliye na matatizo yako, Yesu anakugoja katika uwanja huu, anakugoja hapa kwenye madhabahu yake, madhabahu alionipa hapa Kitengela. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akaniuliza iko wapi, nikamwambia kwamba jamani, hii sio prayer center branch, hii inaitwa Newlife church NairobiAltar, ama madhabahu ya Nairobi ya Newlife Church. Bwana Yesu asifiwe. It is an altar on its own. Bwana Yesu asifiwe. Hii sio branch na haijawahi kuwa branch na haitawahi kuwa branch. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndiye hupeana mwili wake hapa na ndiye hupeana damu yake. Na yeye ndiye ambaye ameziandaa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kaniambia ni kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 17 kuanzia wiki ijayo Monday. Ni siku 7 kuanzia Monday mpaka siku ya Sunday. Kila siku niko hapa madhabahuni pa Yesu Kristo kukupatia wewe damu yake na mwili wa Yesu Kristo na kungoja toka uliko. Wanasema jamani, matatizo yako yamekupitishia mapito makali. Wakati mmoja wanasema kwamba jamani, aliye na shida atatafuta mahali atapata usaidizi na atapata tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana mlio na matatizo, mlio na wagonjwa, nifikisheni wagonjwa kwenye uwanja huu, kwenye madhabahu ya Yesu Kristo. Jamani, yeye ndiye alitenga, sio mimi. Mimi ukiniuliza jina langu na ulize kazi yangu na uniulize ambayo nilikuwa nafanya, mimi nitakwambia naitwa Damaris na nilikuwa nauza mtumba na nguo. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii namhubiri Yesu Kristo, alinipa madhabahu mwenyewe, sababu wanasema ya kwamba Mungu hupeana kwa yule ampendaye yeye na yule amchaguaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni mlie na matatizo jamani, toka uliko fika kwenye madhabahu haya, angalau sikia, mujaribu huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mujaribu huyu Mungu ambaye anaokota vyuma hapa, ambaye anaponya magonjwa, ambaye anaondoa ndoto chafu, ambaye anatenda maajabu yake na makuu yake. Hata na wewe pia umuone katika jina la Yesu Kristo. Karibuni kuanzia siku ya Monday, niko hapa kuanzia saa 5. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia saa 5 kwa hizo siku zote 7 niko hapa kwa kufanya hiyo ibada ni ya Yesu Kristo. Yangu ni kusikia na kutii. Karibuni sana. Niko hapa na wangoja. Karibuni, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.